Niko na tuso. Oh, ni 400, si ndio? Sasa nimwambie hii ndio unampenda alafu nimpe hii.
Mwambie pia ni venye buda, mwambie wewe unajua.
Sawa. Sasa nienda nimwambie unampenda bwana. Sasa acha nikupee tu so.
Mhm.
Alafu mimi nipagikwa na nyingine tena nyingine yako.
Mm.
Unaona mpya kabisa ya bank.
Wow.
Unajua mimi nafanya kazi kwa bank.
Oh.
Hey, mimi nafanya kazi kwa bank. Sasa hiyo do ndio utanunua.
Mhm.
Sasa unaona umeharakisha tu ungeenda na pesa nyingine.
Ni venye sijafika sasa, but kwa namangu text me.
Nikutext eh? Sawa? I love you. I love you. Are you not?
Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.
Sasa bro, unasema umekaa muda gani bila demu?
Sasa ni karibu miezi 9 bana sijapata demu yani.
Miezi 9.
Eh bana.
Na mwenye mlikuwa naye before miezi 9 alienda wapi?
Kuna siku hizi hujui venye mademu wako. Mademu siku hizi mapenzi wanaingia ni kama wanaingia choo. Mtu anaingia tu kama ametoka yani. Sasa mademu hawanitaki, sielewi shida yangu ni nini man. Sijui ni shida ni laana ya familia ama sielewi man.
Si laana. Unaona venye nimevaa hivi? Unaona nimevaa manini? Hii huwezi vaa na hii mabling bling, alafu demu akutake.
Buda siku hizi mademu hata ukivaa vizuri kama hakutaki, hata ukivaa vizuri hata kama hakutaki watakuona ni kama uko uchi.
Hapana, we.
Sikuvaa hata siku hizi man.
Sasa miezi 9 wewe umekaa tu ama unajaribu kukatia baada ya wengi box.
Najaribu nakatia mademu hawataki.
Sometimes unatembea na kabox. Unaona kabox kadogo tu wanyonekanga vitu kama nini hivi.
Kabisa.
Tembea na hiyo. Unakatia demu anaingia tu ndani. Una bora tu umemuonyesha box ndio anaingia tu ndani.
What are you saying? What is he saying?
Ama unaona aje? Lakini mimi nitakusaidia.
Hizi sidhani kama ni box, hizi wanaingia kwa wallet.
Wanaingia kwa wallet eh? Ni kitu kama hiyo. Sasa unaona na wanakuanga na pesa.
Pesa wananikula pesa yangu kila siku sasa. Ni hata mambo na mademu hata nikiona naenda kuchoka buda.
Hapana, usichoke bwana bro. Unajua jamani Mungu alitengeneza hii jena.
Kwani mimi ama mistari yangu ndo mbaya tu.
Wewe ukikutana na demu unamwambianga aje?
Tunakutanga demu namwambia ni aje?
Eh?
Nataka tukue marafiki, yani urafiki ya wasichana na wavulana.
Sasa hivyo ndio umepotea.
Sasa nacheka nini sasa?
Ufai kumwambia, sikijua tunakucheka, lakini nacheka venye umeiweka. Uko sawa, lakini usimwambie ni watu nataka urafiki. Katia huyo demu. Mwambie mimi nakupenda na nakupenda, unaelewa maneno kunini venye unakatia mtu kweli wewe. Mwambie mimi nakupenda, mimi nataka kuwe demu wangu. Si ati rafiki wangu. Sasa ukimwambia rafiki wangu, hata kama urafiki gani sasa?
Si urafiki ya wasichana na wavulana.
Mwambie kitu unataka ni relationship. Usimwambie maneno ya urafiki. Sasa unajua hata mtu kama mimi demu akikuja niambie nataka urafiki, mimi najua labda huyu sasa ni rafiki yangu.
Yeah.
Sasa mimi sasa tena nitaanza kufikiria ati sijui anataka maneno ya mapenzi. Unafaa ukuwe mtu mwenye uko active, alafu tena ukimkatia unakaaje? Unakaa mtu wa kuangalia chini hivi na kofia ama unajua mtu mwenye bibi tena unafaa ukae straight, hadi ukatie demu unaona yenyewe mtu mwenye anasonga naye. Lakini sasa ukikaa hivi anaona ni kama pia umelalia maisha. Na utasaidiana naye kimaisha.
Yeah.
Sasa kitu utafanya, mimi nataka nikuwe spokesman wako, unaona aje?
Hii imeenda.
Kwa demu.
Ukiona demu
Itakuwa deal rahisi man. Hiyo ni kama ni ndio bro code man. Utakuwa umesaidia boys.
hapa, nitakuwa nakusaidia bwana. Unaona? Sasa ndio maana mimi unaona mimi siwezi kuacha utafeki hivyo.
Maana kutambua bro.
Tukiona demu hivi, ukuange na mimi, na mimi sitakulipisha. Sitakulipisha. Mimi nitakuwa nahakikisha kwamba umeoa. Si ndio? Na kama ni demu then uanze na relationship kwanza, ndio je ni demu anakaaje. Huwezi toka tu kwa mtu shamba. Sasa tunampeleka kwa nyumba. Hapana, ati umemkatia leo wewe ndio umeoa kesho. Mnakuwa na relationship kwanza, unaona? Lakini kwa mimi pia mimi niko nitakuwa nakusaidia. Sawa?
Sawa man.
Sasa usikuwe na wasiwasi. Hata nimeona dem pia, dem ndio yeye anakuja hapo. Umemwona? Cheki tu. Sasa mrembo. Uko poa? Umeona?
Hivyo tu.
Umeona mrembo?
Acha ujinga.
Unaanza kwa unamkataa.
Mimi hata uniangaliaje jo.
Au kuangalia?
Uniangaliaje buda?
Wanafaa kuwa na kuangalia. Sasa unaona aje kabla demu aende mbali unaona aje?
Unaona aje?
Nimesema nisaidia bana.
Si ndio? Sasa uko na kitu hapo nikimbie nimwambie unajua
Kitu ni kama pesa.
Pesa sio shida. Uko na kadosi Si ndio?
Pesa sio shida.
Tuna pesa hapo unasema bwana. Uko na tuso? Oh, ni 400, si ndio? Sasa nimwambie hii ndio unampenda alafu nimpe hii.
Mwambie pia ni buda, mwambie wewe unajua.
Sawa. Sasa nienda nimwambie unampenda bwana. Sasa nimekuona ukipita hapo bwana, tulikuwa tumekaa na best wangu mwingine hivi. Walai kwa mrembo.
Asante.
Nimefurahia kuona sana. Basi unaenda mpaka wapi?
Ni hivi.
Oh, unaenda tu home? Nikupiga tu maround eh?
Ni laps.
Nimependeza sana na wewe. Sasa unaitwa nani?
Shana.
Shana. Wow, the very nice name. Hata inafanana tu wewe. Yaani you look very beautiful. Sasa ni bwana, mimi nimekupenda bwana. Mimi nimeona tu ukipita mimi nikaona bwana. Huyu mrembo mimi nakutaka tu yani, unaona? Hata before tuende kwa maneno mengi. Kwanza fanya ukiweka namba yako hapa ndio.
Namba.
Ndio sasa unajua tukiongeanga kama niko na namba yako juu. Sasa acha niseme. Niseme tu Shana. Shana Shana is very nice name. Sasa mimi bwana mimi nakupenda na sijui hata nitakuambia nini. Yaani nimeona tu venye umepita tu brown tu peke yake. Mimi kanikaboy nikamwambia mpaka niende kuona huyu dem. Unaona? Yaani you look very good.
Ooh, thank you.
Uko tu poa sana.
Thank
Sasa unaona hata ukikuwa na mimi, unaona ukiwa kafupi hivi, alafu mimi niko kamrefu hivi, tukizaa mtoto ni mtoto mwenye ako katikati. At least alafu pia afuate brown yako, alafu pia afuate black miguu, alafu kwa brown uso.
Bio kama ulianguka class.
Si kuanguka.
Ulianguka class kusoma bio.
Bio inasema aje?
Biology state that. Nitakwambia next time masaa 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 Fika Nafaa kufika sapa, masaa kufika sapa.
Masaa. Kwani unakimbia? Kama ni kukimbia, si ungevaa nguo za mazoezi?
Si nikwambia nilikuwa piga lap hadi nikumalizia. Masaa masaa masaa.
Oh.
Next time ama
Sasa lakini sasa nikupeka kitu kidogo nikikumbuka at least. Usinini. Usikae njaa. Siwezi kataa. Sasa acha nikupee tu so. Alafu mimi nipagikwa na ingine tena nyingine yako. Unaona mpya kabisa ya bank. Unajua mimi nafanya kazi kwa bank.
Oh.
Hey, mimi nafanya kazi kwa bank. Sasa hiyo ndio unaona umeharakisha tu ungeenda uende ungeenda na pesa ingine.
Ni venye sijafika sasa but kuna mangu.
Nikutext eh? Sawa? I love you. I love you. I will now reply eh? Bye bye. Ude mwako box kabisa.
Sema walai.
Unaona
Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.
Yaani nimeenda huko hata unajua pia kwa haraka haraka. Lakini naona pesa yenye umenipatia hii. Ude wafurahia sana.
Okay, sasa shida ilikuwa tu ni kama kuongea ama na pesa.
Si ndio hiyo? Na nilikwambia usinilipe kitu. Usinilipe kitu. Mi kazi nitakuwa nakufanyia for free.
Unajua kuna watu wengine nakuanga nao kwa sako yangu nakaa hivi kwa nyumba nikisema Mungu, Kuna watu wengine kualeta kwa maisha yangu.
Unafeel aje? Unafeel aje?
Saa zingine nasikia niambia Mungu tu may God bless you.
Mimi ni blessings kwako. Wachana na za Mungu kwanza eh?
Nashukuru mimi.
Ni hivyo. Sasa hiyo 400 ameenda nayo na amesema atarudi.
Yaani 400 tu ameingia box yangu.
Ah, hiyo pesa ndio furahia bwana. Sasa kitu tutafanya, tutakuwa tunakutana kutana. Hata mimi naona tu ni nini. Nirudi pia nini? Niende nifanye kitu. Alafu sasa tutaonana next time. Ama unaona aje?
Iko sawa bro.
Hey, iko hapa bwana. Hata usijio. Unafaa nilikuwa hata umenijenga kwa kitu kingine bwana.
Usikonde.
Usikonde.
Ndo mwanzo.
Eh.
Ndo mwanzo.
Ni hivyo.
Sasa hapo.
Eh.
Ananona wewe unanona.
Sasa at least.
Nashukuru bro.
Sasa.